Yao. Tunaelewana jameni? Lakini watu wa Embu mnajua ya kwamba tarehe 9 mwezi wa 8 tuko na nafasi ya kuunda serikali ingine. Muko na hiyo habari? Wewe songesha hiyo microphone hapa kidogo. Tunaelewana? Tunaelewana jameni? Mimi nauliza nyinyi, muko na habari kwamba tarehe 9 mwezi wa 8 tuko na nafasi ya kutengeneza serikali ingine? Muko na hiyo habari? Watu wa Embu muko na habari? Mimi nauliza nyinyi, kama mko na habari, mumejipanga ama mnangojea kupangwa? Eh? Ati HATUPANGWINGWI? Ati Embu mnasemaje? Ati Embu mnasemaje? Mumekataa kupangwa? Mimi nauliza nyinyi, si tuliunda serikali 2013? Si tuliunda serikali 2017? Watu karibu milioni 10, si tuliungana tukatengeneza serikali 2013 na 2017? Mimi nauliza nyinyi, kwani Kitendawili alikuwa na sisi? Martha Karua alikuwa na sisi? Si ndio walikuwa wanasema Uhuru na mimi tufungwe huko Hague? Ni kweli ama si kweli? Maajabu ya dunia, watu wa Embu. Atu sasa watu wameenda waketi chini kwa hoteli, sijui wamekunywa nini huko Nairobi, ati wamerudi hapa, ati wanatuambia sisi watu milioni 10 tulitengeneza serikali 2013, tukatengeneza serikali 2017, ati tumekosa mtu ya kutuongoza, mpaka wanaenda kutafuta mtu ya kitendawili ati akuja aongoze sisi. Hiyo ni madharau, si madharau? Hiyo ni madharau ama si madharau? Hiyo ni upuzi ama si upuzi? Hiyo ni matusi ama si matusi? Kwa watu wamekosea heshima. Yaani tuambiane kweli, watu wa Embu, yaani ati tumekosa mtu ya kutuongoza kweli? Ati mpaka wanaenda kukodesha ati mtu ya kitendawili ati akuja aongoze sisi? Ah, bana, bana, no. Sijui kama tunaelewana bwana. Ndio mimi nimekuja hapa na hawa ndugu zangu, tumekubaliana na huyu Rigathi Gachagua, tumekubaliana na huyu mrembo wenu anaitwa Cecily Mbarire aka Karinda, ndio tumekubaliana na huyu Mukunji.